Yanga kwa mara ya kwanza msimu huu inashuka uwanjani katika Ligi Kuu Bara bila mabeki wawili wa kati, Dickson Job na Ibrahim Bacca, itakapoikabili Tabora United yenye kocha mpya aliyewahi kuwaona mastaa wa DR Congo akiwemo Max Nzengeli, Elie Mpanzu. Huku timu hiyo ikitamba itatonesha kidonda. Mabeki hao wanatumikia adhabu ya kadi huku Yanga ikitoka kupoteza mechi iliyopita mbele ya Azam Football Club. Bacca alilimwa kadi nyekundu katika mchezo huo, wakati Job anatumikia adhabu ya kadi tatu za njano. Yanga itakuwa mwenyeji wa Tabora kwenye uwanja wa Azam Complex. Itawakosa mabeki hao walioanza kwa pambano katika mechi 6 kati ya 8 bila kuruhusu bao katika ligi. Lakini ikikutana na timu iliyotoka kushinda michezo miwili mfululizo dhidi ya Pamba Jiji na Mashujaa, yote yakifungwa na Morris Chukwu. Kukosekana kwa Job na Bacca moja kwa moja kunatoa nafasi kwa nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto pamoja na Azizi Andebwile kupewa nafasi kubwa ya kuziba mapengo hayo. Andebwile aliyejiunga na Yanga msimu huu kiasilia ni kiungo mkabaji, lakini tangu ametua kikosini hapo amekuwa akichezeshwa beki wa kati, ambapo katika mechi tatu za ligi alizocheza dhidi ya Ken Gold kwa dakika 3 na JKT Tanzania kwa dakika 90 na Coastal Union kwa dakika 10 ametumika kama beki wa kati. Kabla ya hapo Gamondi alianza kumtumia Andebwile kama beki wa kati kipindi cha pre-season walipocheza dhidi ya TS Galaxy ya Afrika Kusini na Yanga kushinda bao 1-0, kisha katika kilele cha wiki ya Mwananchi kwa Yanga kuifunga Red Arrows ya Zambia mabao 2-1. Kwa upande wa Mwamnyeto msimu huu ni kama amepoteza namba mbele ya Job na Bacca. Wakati Yanga ikicheza mechi 9 za ligi, yeye amecheza mechi 8 kati ya hizo 2 akitokea benchi dhidi ya KMC na Simba. Mbali na kukosekana kwa wachezaji hao wawili wanaotumikia adhabu ya kadi, pia Yanga inatarajia kuikosa huduma ya Yao Kouassi aliye majeruhi kama ilivyo kwa Chandrak Boka. Boka aliumia katika mchezo uliopita dhidi ya Azam akitolewa kipindi cha kwanza kilipomalizika. Taarifa zilizopo ni kwamba hali yake kiafya sio nzuri na ilitarajiwa jana jioni aangaliwe kama kuna uwezekano wa kucheza. Kabla ya kuumia dhidi ya Azam, pia Boka alishindwa kumaliza mchezo wa nyuma dhidi ya Singida Black Stars ambao ilitolewa mapema zaidi ya dakika 10. Hata hivyo, Boka ambaye amekuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza msimu huu ndani ya Yanga akicheza beki wa kushoto, akikosekana anatumika Nickson Kibabage. Boka akiwa amecheza mechi 8 amekuwa akipishana na Kibabage aliyecheza mechi 4, na kwa upande wa kulia Yanga pia itamkosa Yao. Kwa kawaida Gamondi humtumia Job anayekosekana leo, hivyo huenda Dennis Nkane akacheza au Kibwana Shomari. Nkane ambaye kiasilia ni winga, Gamondi amempa jukumu jingine akiwa anamtumia kama beki wa kulia. Katika nafasi hiyo amemtumia mara mbili msimu huu katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CBE, wakati Yanga ikishinda bao 6-0 na Singida Black Stars. Mbali na wachezaji hao, nafasi nyingine zipo imara, hivyo ni jukumu la Gamondi kukipangilia vizuri kikosi chake ili kurudi kwenye hali ya ushindi. Gamondi amezungumza ishu ya kuwakosa wachezaji hao, alisema, ukiachana na Ibrahim Bacca mwenye kadi nyekundu, tuna Dickson Job ambaye ana kadi 3 za njano. Yao bado anaumwa, hataweza kucheza. Kuna mchezaji ambaye bado tunaangalia hali yake ya afya, Boka, kuona kama kuna uwezekano wa kucheza. Hivyo tuna hao wachezaji wanne ambao ni ngumu kuwa nao siku ya leo, lakini wapo wengine ambao wanaweza kuziba nafasi zao na mambo yakaenda vizuri kabisa. Wakati Yanga ikiwa inawakosa wachezaji wanne wa kikosi cha kwanza, upande wa Tabora United ipo fulu mziki chini ya kocha mpya Anicet Kiazayidi, raia wa DR Congo aliyewahi kuwaona Nzengeli wa Yanga na Mpanzu wa Simba. Hivyo ujio wake unakwenda kuziba pengo la Mkenya Francis Kimanzi, huku kocha wa makipa wa kikosi hicho Khalfan Mbonde akisisitiza kwamba katika mchezo wa leo wachezaji wetu wote wapo vizuri, hakuna tutakayemkosa. Katika kikosi hicho pia kuna Morris Chukwe ambaye mechi mbili zilizopita ambazo Tabora United imefunga Pamba Jiji 1-0 na Mashujaa 1-0 ndiye amefunga mabao hayo ya kuamua ushindi, jambo ambalo linawatisha walinzi wa Yanga kuhusu kuzuia safu ya ushambuliaji wa Tabora United. Kwa upande wa safu yetu ya ulinzi, tunafahamu tunakwenda kukutana na safu ya ushambuliaji ya aina gani. Mwalimu wetu tayari anawajua na ameshafanya tathmini ya namna gani ya kucheza dhidi yao. Kazi yetu sisi kama walinzi ni kufuata maelekezo ya walimu. Tunajua leo watafanya kazi mara mbili ili kupata alama, hivyo lazima tujiandae vyema.